Tabasamu la Paula linamaanisha nini wakati ambapo tayari huko mtandaoni ni mengi sana ambayo yanamuhusu yeye, Rayvanny pamoja na Harmonize na mama yake pia yakiwa yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Na alichokifanya Paula sasa, ndio maana anasema hili ni tabasamu, ameweka tu emoji ya kutabasamu kwenye Insta story yake. Na sasa hivi ina trend mtandaoni, watu wengi wakijiuliza ni kwamba anafurahia ama kuenjoy haya yanayoendelea, kuona kwamba Harmonize amewekwa wazi kama yeye ambavyo aliamua kuzivujisha hizi chat, kwa sababu hizi chat zimeweza kusambaa, anaweza kusema kutoka kwenye simu yake yeye mwenyewe Paula. Kwa hiyo ina maana mpaka zimetoka kumfikia Rayvanny, yeye ndo alitoa go ahead ama aliruhusu hizi chat ziweze kutoka. Kwa hiyo ndo hivyo tena, maswali yamekuwa ni mengi sana kiukweli. Ukifahamu haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa tangu jana, I mean usiku wa kuamkia leo, Rayvanny alivyoweka wazi kuhusiana na haya mazito ambayo ameandika kuhusu Harmonize. Tunafahamu Paula kwenye akaunti yake ya Instagram posti zake nyingi sana huwa anafunga comments, akiweka huwa haruhusu watu waweke maoni na nini, na huwa anaposti tu picha sometimes, lakini vitu kama hivi mara nyingi anaweka kwenye Insta story, sehemu ambayo pia unakuwa huna uwezo wa kuweka comments, na ukiweka moja kwa moja inamfikia yeye tu, na sio kwamba watu wanaweza kaona huko kwenye public. So hayo ni maswali ambayo of course, so hayo ni maswali ambayo kiukweli hayana majibu. Watu wengi wakijiuliza ni kwa nini anatuwekea hizi emoji za kutabasamu, kwa maana ya kwamba baada ya haya yote ambayo yametokea kwake yeye pengine haimsumbui na haimpi shida kabisa. Sasa wakati huo huo watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona Harmonize atasema nini kufuatia shutuma nzito kabisa hizi. Na ukitembelea kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize sasa hivi anachokifanya yeye hajataka kabisa kuandika chochote kuhusiana na hizi story, zaidi ni kama anaendelea kupromote kazi zake. Kuna wimbo mpya umetoka ambayo ni video ya wimbo wa Kama, wimbo wa kwake Angela aliyomshirikisha Harmonize. Ameweka posti kadhaa siku ya leo, na kwenye posti zote hizi comments nyingi sana watu wanazungumza kuhusiana na hizi story ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Posti ya kwanza aliweka, alafu akaandika, mdogo wangu Angela, unapokuja na mijimbo yako lazima uhakikishe imeshiba. Mie sijui ndio ngoma yako ya kwanza, mie natia mvesi kidalipo, yani kalale nacho. Sinaga masiara, siku nyingine ujipange zaidi. Oya, Angela kampa verse huku, link ipo kwa bio yake. Alafu akaweka hashtag Konde Gang for everybody. Hii ni posti ambayo ina views 300,000 kwa Instagram na zaidi, ikiwa na comments 4,002 na zinazidi kuongezeka, au sio? Miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni DJ Shiti, mchekeshaji kutoka nchini Kenya, ambaye yeye ameandika, jeshi ndugu zetu wa Tanzania mna mambo, wacha twende YouTube tumsupport Angela. Huyu anaitwa Lulu Nation ameandika, ila Harmonize we kiboko. Edwin 4707 ameandika, wasoma comments kwa chui tuliokuja huku tujuane. Chui ni Rayvanny hapa. TZ Oxygen ameandika, ulimkomaliaga sana Rayvanny, leo zamu yako. Bongo Maudako ameandika, tembo gani utupu wa panya. Mae Kidote ameandika, bora maidia, piga kazi, wao waache wapige domo. Zack Bro 2021 ameandika, nashangaa kila nikicomment posti za Hamo lazima nipate followers, sijui hata kwa nini. Baraka Gerard ameandika, pambana tu Harmonize, watakushambulia wote mpaka media zao, ila waambie kwamba, akaweka dash dash. Mam Hybrid ameandika, oya Rajab, usiwajibu leo, tusubiri mpaka kesho, mie nataka kulala nisije nikapitwa, tafadhali na kuomba. Brai Football ameandika, mbona kama huna time na mrembo chui? Unaona? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comments ambazo watu wameweka kwenye hiyo post. Akaja kuweka post nyingine tena ya kupromote wimbo huu huu. Ameandika, who watching this film with me now, run it up. Hii ni post ambayo imepata views 130,000 na zaidi hapo, ikiwa na comments zaidi ya 2195. Comments zile zile. Kuna huyu anaitwa Moses Magari ameandika, anasema toa kitu weka kitu. Kelvin CRS ameandika, tupige kazi jeshi, achana na ujinga. Karen Cutie ameandika, piga kazi Harmonize, achana nao, kunyamaza kimya nayo ni hekima tosha. Mulasta Pro ameandika, sema neno, achana kutuzuga na video, unakula kuku na mayai yake. Philo Lucian ameandika, jeshi la mtu mmoja, acha waendelee kutafutana. Mondi Kingali 25 ameandika, kiboko ya wachafu, tunakupenda sana wewe, fanya mziki tu. Fanya mziki mzuri tu. Qboy 9 ameandika, bro na kuomba tulia, usiwajibu upande wa pili, leta mangoma tu. Official Mike ameandika, amerudia mashairi ya ngoma ile ya Harmonize All Night, shido shidoa shidoa. Ni comments hizo ambazo kiukweli zipo kwenye hii post yake. Iaga Jito ameandika, jeshi mwamba, jini mtu hatari, Konde ufai kaka, wewe ni wembe.
Akaweka tena post nyingine Harmonize, na ni kuendelea tu kupromote. Yani yeye kazi yake anachokifanya leo ni kuposti video, I mean posti zinazohusiana na kupromote wimbo wa Anjella. Hii ameandika, Queen Anjella anakuambia sifa ya mume jando jando, kiuno kiwe mgando mgando, akimimina aijaze ndoo, ni mng'ang'anie. Kadada kana maneno mazito haka. Haya, wacha tuone mwisho wake. Oya, goma lipo kwenye bio yake hapo Anjella. Yes. Akawatagi hapo walioshiriki shoot video ambao ni Redshot na director Elvis. Hashtag kama. Hii pia ina comments zaidi ya 2149. Mambo ni yale yale, watu wanaendelea kuandika kuhusiana na yanayoendelea. Moses Magari ameandika toa vitu weka vitu Konde Boy. Lucky Kid ameandika jamaa kama haelewi. Kim ameandika huu ndo wanaume sasa, kaa kimya hivyo hivyo, waache wapige taarabu, wewe weka mziki mzuri. Love and Psychology ameandika oya, lile guu la tembo ulitudanganya, mbona imekuwa kichwa cha panya. Shukuru Swila ameandika Mr. Don't Bother. Huyu mwingine anaitwa Chaumu Chimame ameandika mbona tunajizima data. So hizi ni comments ambazo watu wanakuja hapa kujiuliza, of course kureact kuhusiana na yanayoendelea. Huyu anaitwa Stone ameandika hiyo ndo tafsiri ya jeshi sasa, wanajeshi huwa hatuongei ongei, kaa kimya Konde Boy, waache watafutane huko waliko. Mwingine anaitwa Nyota Tatu ameandika yani wameungana kukushambulia tembo mmoja, alafu tembo unadharau kichizi, umekaa kimya tu. Official Kiboko yao ameandika wewe kweli noma jamaa, nimekubali, ukaona usiwaache mama na mtoto. Du, kweli Konde Boy jeshi. Huyu ameandika, anaitwa Melvin ameandika wewe ndio Harmonize ama naota? Kweli jeshi mkale, nimekubali kaka, naona wameshaanza kutafutana huko, wote wamekomaa wanahaha. So hizi ni baadhi tu ya comments kutokana na hizi posti za Harmonize ambazo anaziweka. Kuna hii nyingine ameweka, huu mvesi unaitwa Mwana Ukome, Queen Anjella, usirudie mie sinaga dogo. Haya, asante na kwaheri, wasalimie. Oya now run it. Ina comments zaidi ya 1000 pia. Mambo ni yale yale ukitembelea kwenye comments. Lao ameandika chuma, kama unamkubali Konde gonga likes, like 10 twende sawa. Official Gerard ameandika unawatia hasira watu mzee, vile hujali like nothing happened. Jenna online ameandika mitano tena kwa tembo. Ogungo Crazy ameandika tunangoja press conference, chui anazingua baba. Huyu anaitwa Ona Konde ameandika verse killer tembo fundi. Kelvin ameandika kaa hivyo hivyo mwanangu, piga kimya, sisi tunataka tukusikilize kwenye mziki, hayo maskendo waachie wao. Africana ameandika wanatafuta kiki kupitia Konde, sasa watatafuta pa kutokea, walidhani wameula kumbe wameliwa. So hawa ni mashabiki wa Harmonize ambao wanakuja hapa kwenye hizi posti zake. Na Harmonize kama kawaida nimekwambia anachokifanya yeye ni kuendelea kupromote ngoma tu. Sasa hivi ameweka ngoma ya Ibra, ameandika proud of you King Chinga. Sijui wataziweka wapi sura walizokuwa wanakukatisha tamaa. Figisu husda, alafu wakisimama mbele ya kamera wanajifanya kukusifia. Wakikuona leo umefika hatua wasanii wa kimataifa wanakushirikisha kwenye ngoma zao, ila siku zote umekuwa msikivu, mvumilivu na umekuwa ukinisikiliza ndugu yako. Keep going, mtangulize Mungu maana yeye ndo hutoa kwa mafungu na wakati, na hakuna aliye bora kwake, wote ni sawa. Yeyote amtakaye ana nafasi ya kufanikiwa. Anyway, hashtag Konde Gang FC, let's show love to the King of Zambia, Roberto Zambia featuring Ibra, hashtag work out worldwide. Hii pia ina comments zaidi ya 600 ndani ya dakika 43. Kwa hiyo Harmonize, mbali na haya yote yanayoendelea, ni kama ameziba masikio, hasikii hivi na hataki pengine kusema chochote. Yeye ameamua kuitumia hii nafasi kupromote mziki kwa maana ya video mpya ambayo imetoka ya Anjella, video ya ngoma ambayo inaitwa Kama. Anyway, una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.